BMG pamoja daima.
Sisi kama mkoa tulipata taarifa kutoka kwa wasaidizi wako kwamba wangependa wapate eneo lingine la kutambulisha kitabu chako, na sisi jambo hili tulihisi ni heshima kubwa sana na tukalipokea kwa mikono miwili. Umri wangu si mkubwa sana, kwa sababu kuna mzee mmoja ananiambia usikimbilie uzee, utakuja tu. Najua sio mtoto, sio mzee, ni mtu mzima, lakini katika umri wangu sijawahi kukutana na kitabu cha maisha ya kiongozi mkubwa wa nchi yetu katika namna hii tunayoiona sasa. Kwa hiyo hata umati huu naamini wenzangu wangependa kusikia hata kutoka kwenye mdomo wako tu ni nini, na wengi tunaamini katika kitabu hiki kuna mengi ya kujifunza. Inawezekana yasiwe mengi, lakini hata hayo machache yanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kawaida tu kama wananchi, lakini kwa nafasi mbalimbali tulizonazo.
Kwa nini niliamua kuandika kitabu hiki? Ni kwa sababu, na nikizungumza kwa uwazi na ukweli, najua kwamba ninalaumiwa sana katika jamii, hasa wanasiasa, kwa mengi, lakini hususan kutokana na sera nilizozitekeleza wakati wa uongozi wangu. Lakini vile vile ninalaumiwa sana kwa kusemwa kwamba ni mtu jeuri sana, najiona sana mimi. Sasa ni juu yenu, someni kile kitabu alafu muamue kama kweli ni jeuri. Sababu ya tatu, na hiyo ndio nitakayozungumzia kwa kifupi kabisa. Kuna dhana inayosema kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliniandaa toka mwanzo nije kuwa rais wa nchi hii. Si kweli, lakini wengi wanaamini kwamba alinipigia debe. Nomination mind, sio election. Nilichokuwa na hakika nacho ni kwamba katika kufanya kampeni baada ya nomination aliunga mkono, aliniunga mkono, na wengine mnajua alifanya kampeni hapa Shinyanga mpaka Tabora. Tena hili nawaeleza halimo kwenye kitabu, lakini alikuwa Uchina alipoambiwa kwamba timu inayonisaidia katika kampeni inafikiria kwamba tukodishe helikopta ya kufanyia kampeni. Alipiga simu, mpigia huyo aliyekiongoza ofisi yangu ya nani ya kusini presidency. Hakumpata mara ya kwanza, akasema nitapiga baada ya dakika 20. Akapiga baada ya dakika 20, hakumpata. Akasema nani aliyopo hapo? Akampata, akamwambia waambie hivi, mwambie mgombea wenu pamoja na nyinyi wenzenu mnaoandaa hiyo, kwamba hata Mwenyezi Mungu kama angalimtuma malaika wake kuwashauri mtumie helikopta kutafuta kura, ingaliwaambia mwambieni hakubali, kwa sababu kutafuta kura inataka muonane, mzungumze, wakuone, wakusikilize, sio unaruka tu unaruka tu unaruka tu. Na nilisema hiyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba kweli aliunga mkono. Sasa jambo lingine ambalo linasemwa ni kwamba ubinafsishaji Baba wa Taifa hakuupenda. Ni kweli, lakini nieleze kwamba hakukuwa na alternative. Mashirika haya tulianzisha kusudi yao ya kiuchumi, yanapata faida, na faida hiyo iletwe serikalini tuweze kupanua huduma za jamii na miundombinu ya nchi yetu. Mengi badala ya kuleta hiyo faida walikuwa wanaomba ruzuku kutoka hazina. Tusingaliweza kuendelea. Ilitupasa tutafute namna ya kuhuisha biashara hizo, viwanda hivyo, na hivyo ndivyo tulivyofanya. Pointi yangu ni kwamba nilitaka kudhihirisha kwamba maendeleo Yanaweza kusukumwa na wote, sekta binafsi pamoja na serikali. Kuna mambo ambayo sekta binafsi haiwezi kuchukua gharama zake, hayo yatabebwa na serikali, miundombinu na kadhalika. Lakini kwenye elimu kwa mfano, hakuna sababu ya kuzuia sekta binafsi isianzishe shule. Kwa hiyo mnamsikia profesa hapa, tulianzisha vyuo vyote hivyo hapa, kwa sababu tulifikiri kwa mshikamano wa namna hiyo ndio tunaweza kueneza elimu kwa watu wengi zaidi. Lakini hasa ambalo nalizungumzia kidogo sana kwenye kitabu nachonipa faraja ni kwamba nikaribia kupata mtikisiko kidogo juu ya muungano, kwa sababu kulikuwa na hoja tena ya wazee kwamba tubadili utaratibu wa kwamba rais anatawala mihula miwili tu ya miaka tano tano. Zanzibar wazee walitumwa kwangu kunishauri kwamba tubadili katiba kusudi wao waweze kumchagua tena rais kwa kipindi cha tatu. Ilikuwa kazi nzito kweli. Tulizungumza kwa makini, lakini hatimaye tulielewana na katiba ikabaki na mihula miwili ya miaka mitano mitano kwa muungano na kwa Zanzibar yote. Kwa hivyo katika mambo ninayoonea fahari ni miongoni mwao ni kwamba niliweza kudhibiti muungano wetu na kumrithisha aliyenifuata, na nashukuru kwamba hayo yanaendelea mpaka leo. Wakati naunda ile serikali katika awamu ya kwanza, katika bunge kulikuwa na mawaziri wakuu wawili wastaafu, lakini wakachaguliwa tena kuwa wabunge. Niliwapa heshima ya kuwaita mmoja mmoja na kuambia ninaunda serikali, lakini wao watanisaidia zaidi wakiwa backbenchers, sio kwenye serikali yao. Walinielewa na tuliendelea kushirikiana baada ya hapo. Lakini sio hiyo tu, nilisema nataka serikali ambayo generation nyingine ya kisiasa, na niliwaita paratroopers katika Kiingereza, askari wa miavuli, au sivyo? Mmoja wapo akiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mnajua mabadiliko makubwa aliyoleta kwenye ujenzi na mawasiliano. Watu wa kusini hawatamsahau kwa sababu ya daraja lile linaitwa daraja la MKAPA pale Rufiji. Kwa kweli ilistahili kuitwa la Magufuli, sio la MKAPA. Lakini ni yeye aliyesisitiza kwamba liwe lipewe jina langu. Alikuja kunishawishi, nikamkatalia, lakini akaniita nije nifungue, nikakubali. Tumefika pale katika risala, katika hotuba yake, watu wamejaa pale, umati mzima kuja kufurahia ufunguzi. Ndio akasema imeshaamuliwa kwamba lile daraja litaitwa daraja la MKAPA. Akanikata miguu, sasa utaanzia wapi? Ndio maana niliambia, lakini alifanya kazi hiyo. Wengi mtakumbuka hapa aliyobadilisha sura ya nchi yetu kwa barabara. Lakini vile vile ni yeye aliyekuja akaniambia, mzee, tukitegemea sana hawa wahisani, kasi yetu ya miundombinu, ujenzi wa miundombinu itakuwa ndogo sana. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi kuwathibitishia kwamba tuko tayari kusacrifice, kutumia mapato yetu wenyewe kujenga barabara zetu? Nikamkubalia. Tukaenda kwenye baraza la mawaziri, tukaamua kwamba kila mwezi tutatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kazi ya Magufuli. Mimi nashukuru wananchi wenzangu waliona anafaa huyu, na sasa anaongoza awamu ya tano. Mwenyezi Mungu ampe afya njema aweze kukamilisha naye muhula miwili, na hakika hatataka watatu hata kidogo, kwa sababu mmeona alivyobadilika katika miaka minne hii tu. Kwa kweli sina zaidi ya kusema, mengine mtayasoma kwenye kitabu. Nilijitahidi kwa uwezo wangu wote, nilijitahidi kwa bidii yote, nilijitahidi kwa integrity. Ndio maana nikasema uwazi na ukweli ndio maelezo ya uongozi wangu wa nchi.
Bado naamini ni sawa, na hakika Mungu ataendelea kuibariki nchi yetu chini ya viongozi wengine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kiingereza cha Mkapa huwa ni kigumu kidogo kuliko Kiingereza vingine vya watu wengine wanapokuwa wanaongea. Nimesoma mistari ndani karatasi kama tatu, nimepata tabu sana. Nachanganya changanya, lakini naelewa. Changanya changanya, naelewa. Sasa mimi nikaanza kusema kwa nini huyo mzee, mimi nikipewa nafasi nitasema tubadilishe hiki kitabu angalau na wale ambao hawajui Kiingereza wasome. Nimeshukuru sana yule binti yetu kauliza pale, lakini nataka kusema kitu kimoja, Mheshimiwa Mkapa, kama utakubali, mimi niko tayari kuchangia translation ya Kiingereza iende kwa Kiswahili, na leo hapa nitatoa milioni 10 zianze kuingia kwenye fungu hilo ili kitabu hiki kiweze kuwanufaisha wengi sana ambao maneno mengi humu ndani wakiyasoma moja baada ya nyingine.
Kwa bahati mbaya, sisi Tanzania tunashika nafasi ya kwanza ya watu wasiopenda kusoma katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tungekuwa wa kwanza katika mengine, lakini sio hili. Na mimi nasema kwa dhati kabisa kwamba bila taifa letu kukabili swala hili, itakuwa vigumu kwetu kufanikiwa katika kuleta maendeleo haraka, itakuwa vigumu sana. Sasa nasikitika kwamba hapa Mwanza nimesikia, sio nimesikia, tuna ushahidi kwamba kuna maharamia wa vitabu wamejikita sana hapa Mwanza. Wao wanataka kuchukua vitabu vyetu, wanavipiga piga ovyo ovyo, wanaviuza mitaani kwa bei nafuu kuliko sisi. Tunawatafuta, tunawasaka kwa bidii, na mkuu wa mkoa anasema tuletee ushahidi, tukapata hawa tutawabana hawa, kwa sababu wanaharibu biashara ya vitabu. Sasa nitusaidieni, wafahamishe watu kwamba uharamia wa vitabu ni kosa la jinai na watu wanaweza wakafungwa.